Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika jiji la Dodoma na kubwa kinachofanyika ni semina kwa waandishi wa habari juu ya namna ya kuandika habari zenye tija, lakini pia zinazozingatia vigezo mbalimbali ikiwemo haki za binadamu. Katibu Mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Kajubi Mukajanga anazungumzia kidogo kuhusiana na habari, umuhimu wake, changamoto zake na namna ambavyo waandishi wa habari wanaweza wakaboresha kazi zao.
Haya mafunzo masterclass. Masterclass ni mafunzo ambayo huchukuliwa kwa ajili ya kulenga kitu fulani na kutoa umahiri uliochongoka katika kitu kile. Sasa lengo la kwanza na faida ya kwanza ni kwamba hizi masterclass tunasema they are a strong intervention because they address challenges observed by the panel during the judging process. Zina umuhimu sana kwa sababu zinaongelea sio nadharia. Tumejifunza vyuoni nadharia na nini na nini, si ndio? Hizi sasa zinaongelea mambo ambayo waliyaona kabisa. Kwa hiyo wanapoongea na washiriki, wanapoongea na nyinyi, wanaongelea vitu ambavyo udhaifu ambavyo mapungufu ambayo yamo, sio ya kufikirika. Masterclass zinaangalia sifa za ubora kwa mapana katika uandishi wa habari. Kitu gani kinafanya story iwe nzuri? Kitu gani kinafanya story isiwe nzuri? Zinaangalia mapungufu katika thematic reporting. Ndio maana leo hii ni masterclass kwa ujumla, tutaangalia mapana. Kwa hiyo kuna mapungufu gani katika uandishi wa habari za haki za binadamu au haki za watu na binadamu. To award excellence in journalism. Kutambua umahiri, kutambua ubora wa kazi, kutambua kazi nzuri ambayo watu wamefanya. Hii kwetu ni muhimu sana. Tuwe na role models wetu. Kwa hiyo kuwasukuma watu kuweza kufanya kazi nzuri na nzuri na nzuri zaidi. Na mwisho, kuutangaza uandishi wa Tanzania duniani. Kuutangaza uandishi wa Tanzania duniani kwamba tuna kazi nzuri Tanzania. Haya ndiyo malengo yetu makubwa.
Baadhi ya wadau wakiwemo wakufunzi nao wanazungumzia kile ambacho wanakiona kuhusiana na uandishi wa habari na changamoto zake.
Jina langu ni Dr. Egbert Mkoko, ni mkufunzi. Ukiukwaji wa maadili umekuwa ukijitokeza sana kwa kiasi kikubwa yani. Hali kadhalika matumizi ya lugha imekuwa tatizo kubwa sana yani. Katika mawasilisho ambayo yamekuwa yakitolewa na waandishi wa habari, lugha licha kwamba ni Kiswahili, lakini ni Kiswahili kibovu sana kiasi kwamba ilionyesha namna gani waandishi inabidi tujinoe zaidi katika kuandika Kiswahili fasaha kwenye vyombo vyetu vya habari. Na mambo mengine ni ya kitaaluma tu, kiasi kwamba habari inakuwa haijakidhi ile mizania au tuseme kwa balance, au inakuwa hakuna usawa katika kuandika hizi habari, au waandishi kuchukua upande katika uandishi wao, yani kuwa biased. Kwa hiyo vyote hivi vimekuwa vikijitokeza katika mawasilisho kiasi kwamba kinachofanyika hapa sasa ni kutaka kuwarejesha waandishi ili habari wanazoziandika ziwe zinakidhi mahitaji ya kitaaluma na zinawafanya watoe kazi ambayo ni bora na ambayo kweli itamsaidia Mtanzania wa kawaida katika kazi zake za kila siku, majukumu yake na maisha yake ya kila siku yani. Tatizo liko kwa waandishi, hali kadhalika kwa wahariri ambao wamekuwa ndio wanapaswa kwa viongozi na vinara. Kwa hiyo si kwa waandishi peke yao, kwa sababu kama mpaka habari inatoka kwenye televisheni au kwenye gazeti au kwenye redio, ina maana kwamba imepitia mikono kadhaa, kwa mhariri, mhariri msaidizi na wengineo huku chini yani, na huku na wa nafasi za juu. Kwa hiyo tatizo si la waandishi peke yao, wanahitaji kitu kinaitwa mentorship, ili kuhakikisha kwamba kitu kinachotoka kiwe na manufaa kwa jamii ambayo wanatoa. Vinginevyo kazi ambazo tunazitoa tutakuwa tunawalisha wananchi kitu ambacho hawastahili kukipokea yani. Tunalisha content ambayo sio nzuri kwao yani. Tunalisha content ambayo wakati mwingine inatweza utu wao yani, kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii yetu yani. Kwa hiyo lazima turudi kwenye maadili yetu ili tuwape wananchi, watazamaji, wasomaji na wasikilizaji kitu ambacho Wanastahili kukipata na hakita athiri au kutweza utu wao.
Ni pia baadhi ya waandishi wa habari nao wanaelezea changamoto wanazokutana nazo katika kazi yao ya uandishi wa habari.
Mimi naitwa Ali Ngamba, ni mwandishi wa habari, natokea chombo cha UFM Tabora. Ushirikiano kutoka kwa inawezekana jamii au wenye mamlaka pia, wakati mwingine kumekuwa na changamoto ya kutoa ushirikiano kwa waandishi, hivyo kupelekea watu kushindwa kufuata zile taratibu za uandishi wenyewe unaotakiwa, kwa maana ya kupata upande wa pili nini ambacho kinazungumzwa. Hilo limekuwa ni changamoto moja kubwa sana. Lakini pia waandishi wa habari kuandika habari zenye tija kwa kiasi kikubwa sasa hivi mambo ya utandawazi yamekuwa makubwa ama mapana sana. Kwa utandawazi huu umechangia kwa kiasi kikubwa kutofautisha ama kushindwa kutofautisha kati ya mwandishi wa habari na mwandishi wa habari professional. Imewapelekea wananchi kushindwa kujua nani sahihi ama kipi sahihi na kipi sio sahihi. Ndio maana hapa sasa hili kundi limekuwa likijumuishwa kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Raisa Saidi. Baadhi yetu wamekuwa wakilalamikiwa kuhusiana na kuandika habari zenye mapungufu. Inawezekana ni kweli, kwa sababu habari nyingine tunashindwa kuandika kulingana na kuogopa. Ndio maana zinakuwa nyingi zina mapungufu, lakini na imani tukiendelea kupewa mafunzo kama haya yatatujengea sisi uwezo na tutaweza kujiamini na tutaandika habari zenye ubora, hazitakuwa na mapungufu na zitakuwa zinatija katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Fatma Hamadi Faki, ni mwandishi wa habari wa blog ya Pemba ya Leo kutoka kisiwani Pemba. Kumbe sivyo, ni kwamba sisi waandishi wa habari ndio kioo au ndio wasemaji kwa wasio na sauti. Kwa hiyo nadhani tukifanya kazi yetu kwa uadilifu na kwa kufuata vigezo vyote tutaweza kuisaidia jamii, kwa sababu jamii iliyo wengi imekuwa ikikumbana na vikwazo vingi huko vijijini, kuna matatizo mengi, kwa hiyo hawawezi kusema na kuweza kujulikana, ila sisi waandishi wa habari ndio watu wa kwenda kuzibua hizo changamoto na tukaweza kuzisemea na kuhakikisha kwamba jamii imeondokana na hizo changamoto. Lakini pia ni kukosa ushirikiano wa ile jamii ambayo ina changamoto. Kwa mfano, unaweza ukaandika makala yako, lakini ukitaka kwenda kubalance kwenye ofisi husika, pengine unahitaji takwimu, hapo utazungushwa, unashindwa. Kwa hiyo utakuta waandishi wa habari atakuwa bora tu mimi naandika hivi hivi alafu niondoke, kwa kutokana na zile vikwazo ambavyo wewe mwenyewe unakumbana navyo.
Kutoka hapa mkoani Dodoma, mimi naitwa Siraji Mvungi wa ITV.